Ukraine imesema kwamba ipo tayari kusimamisha mapigano katika baadhi ya maeneo. Chombo cha habari kutoka nchini Ujerumani kimeripoti taarifa ya Rais Vladimir Zelensky. Ukraine inaweza kuwa tayari kusimamisha uhasama na Urusi katika sehemu fulani za mstari wa mbele, gazeti la Ujerumani la Bild limeandika likitaja kile inachodai kuwa mkakati uliofanyiwa marekebisho wa Volodymyr Zelensky. Maoni ya kiongozi wa Ukraine kuhusu mzozo huo pia yanaripotiwa kutegemea wafuasi wa nchi za magharibi kuruhusu Kiev kutumia makombora ya masafa marefu ambayo wametoa kulenga shabaha ndani ya Urusi. Mnamo Julai, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliweka wazi kwamba Moscow haikuvutiwa na kusitishwa kwa mapigano au aina fulani ya mapumziko ambayo serikali ya Kiev inaweza kutumia kurejesha hasara, kujipanga upya na kuweka silaha tena. Urusi inaunga mkono kumalizika kabisa na mwisho kwa mzozo, Putin alisema wakati huo. Mwezi mmoja kabla, mkuu wa nchi ya Urusi alipendekeza kusitishwa kwa mapigano mara moja kwa sharti kwamba Ukraine itoe hakikisho la kisheria kwamba haitotaka kujiunga na NATO na kuondoa wanajeshi wake katika maeneo yote yanayodaiwa na Urusi ambayo imeshayatwaa, hasa katika mkoa wa Donbas na viunga vyake. Kiev na waungaji mkono wake wa magharibi wamekuwa wepesi kukataa ramani mpya ya nchi ya Urusi, wakati huu ambapo Urusi imejimegea baadhi ya maeneo katika maeneo ya Ukraine, ambapo Urusi inadai kwamba watu ama wakazi wa maeneo hayo wameona wanahitaji kujitenga na Ukraine ambayo imekuwa na uhasama kwa muda mrefu katika maeneo hayo. Katika makala yake ya Jumamosi, gazeti la Bild la Ujerumani limesema kuwa Zelensky anapanga kusafiri hadi Marekani katika wiki zijazo na kuwasilisha mkakati wake uliofanyiwa marekebisho kwa Rais Joe Biden pamoja na mgombea mteule wa chama cha Democratic Kamala Harris na mpinzani wake wa chama cha Republican Donald Trump. Kulingana na gazeti hilo la Ujerumani, mambo makuu ni pamoja na takwa la kuruhusiwa kupeleka silaha za masafa marefu za magharibi ndani ya Urusi pamoja na utayari wa Ukraine wa kukubali usitishaji mapigano wa ndani kwenye sehemu fulani za mbele na hivyo kufungia kwa muda hali hiyo. Mwezi uliopita Zelensky alifichua nia yake ya kuwasilisha mpango wake wa ushindi kwa mkuu wa nchi wa Marekani mwezi Septemba. Alipendekeza kuwa mpango huo unaweza kuhusisha kuiomba Marekani fedha na silaha zaidi, akisema kwamba ushindi utategemea kama Washington itaipa Kiev kile kilicho katika mpango huu. Siku ya Jumamosi ya wiki hii, jarida la Wall Street Journal likiwanukuu wanadiplomasia wa Ulaya ambao hawakutajwa majina liliripoti kwamba mapema katika siku hiyo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy walikuwa wameambia maafisa wa Ukraine nyuma ya milango iliyofungwa kwamba ushindi kamili wa Ukraine ungehitaji magharibi kutoa msaada wenye thamani ya mamia mabilioni ya dola, jambo ambalo Washington wala Ulaya hawawezi kufanya kirahisi. Kiev inadaiwa kuhimizwa kuja na mpango wa kweli zaidi. Tangu kuanza kwa mzozo Februari 2022, Zelensky amesisitiza hadharani kurejeshwa kwa mipaka ya Ukraine ya mwaka 1991 ambayo itajumuisha Crimea ama kwa njia za kijeshi au za kidiplomasia. Moscow inasema kwamba Kiev lazima ikubali ukweli juu ya ardhi na kwamba suala la Crimea haijajadiliwa. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anadaiwa kutaka kuachwa kwa vita katika baadhi ya maeneo, lakini pia wakati fulani alidai kwamba wanapaswa kusitisha vita kwa muda, ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin aliwaza kwamba kusitishwa kwa mapigano kunaweza kuwa ni njia ambayo Bwana Zelensky ataitumia kwa ajili ya kujipanga na kuja na mikakati mipya kwa ajili ya kuishambulia Urusi. Wakati huu mzozo wa Urusi na Ukraine unazidi kuchukua sura kila kukicha. Wakati huu ni kwamba nchi za magharibi zimeingilia kati kwelikweli, ukiachana na misaada ambayo walikuwa wakitoa kwa muda mrefu, sasa wameingilia namna ya kushiriki kikamilifu Kwa kurusha makombora ya masafa marefu hadi katika ardhi ya Urusi kwa kutumia makombora ya Storm Shadow pamoja na ATACMS ya Marekani. Mtazamaji, unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa wa kwanza kupata habari kila kukicha za ndani na za nje ya mipaka ya Tanzania kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The World News.